Tiger mnyama Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Hapa bana panaitwa Bunju B, of course ni Bongo Dar es Salaam 106.9 Ebony FM inasikika live. Bunju B, mi mgeni bana da, yani hata sielewi unapita wapi wapi. Bunju iko wapi?
Bunju iko Dar es Salaam.
Mm.
Ehe, lakini hapo nasema kidogo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, lakini yote ni Dar es Salaam.
Juma, hivi Bunju ni kata, wilaya, sijui ni nini, kitu gani? Kata. Kwa hiyo hapa tuko kata ya Bunju. E bana, Dar es Salaam 106.9 Ebony FM, hapa panaitwa Bunju. Nimekuja kupiga story na mwanetu mawili matatu tuyajue kwenye maisha. Tulikubaliana kila siku inayokwenda kwa Mungu ni darasa. Asa darasa inaweza isiwe umeenda darasani, darasa ni kupitia hata mtu mwingine. Maybe alichopitia mwanetu kinaweza kawa darasa kwetu, tukajifunza na tukaelewa pia. Brother, mimi naitwa Edo Tiger Mnyama Balozi. Wewe unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Hassani Ramadhani Majimoto.
Hassan Ramadhani Majimoto. Juma ndugu yangu nafanya naye kazi Tigo. Juma ni ndugu yako, ni ndugu yako kivipi?
Ni mdogo wangu kabisa, mama yake na mamangu, mama mdogo na mkubwa. Mamangu mimi mkubwa, mama yake ni mdogo.
Kwa hiyo Juma mdogo wako wewe.
Juma ni mdogo wangu kabisa.
Mbona sasa unaonekana wewe ndio mdogo, Juma mkubwa?
Hapana, kutokana na matatizo tuliokuwa nayo, lakini hata mimi nilikuwa na mwili mkubwa sana.
Lakini wewe ni bro.
Mimi ni blaza yake kabisa.
Na utabaki kuwa bro.
Nitabaki kuwa blaza.
Hata kama una mguu mmoja wewe ni Tulia wewe, huyu kaka yako bado.
Ni bado na bado ananipa heshima.
Nilipata kisa kidogo nikahisi liko somo tunaweza tukalipata. Shehe, umesema jina?
Naitwa Hassani Ramadhani Majimoto.
Ni mtoto wangapi wa mzee Majimoto?
Ni mtoto wa tano.
Mzee Majimoto yupo?
Amna, kashafariki. Mimi wote nishazika, bibi, babu, yani sina mimi babu, yani wote nishazika.
Uko wewe kama wewe.
Yani mimi niko tu na mashangazi mabakia watatu tu basi.
Kwa hiyo umesema mlizaliwa wangapi kwa watoto kwa mzee Juma Moto?
Tumezaliwa saba.
Saba.
Tumezaliwa saba.
Wa kwanza?
Wa kwanza anaitwa Piusi.
Yupo.
Yupo. Yeye anaishi nani Kenya.
Wa pili?
Wa pili anaitwa nani Dada Sofia.
Dada Sofia.
Yuko hapo Mapinga. Naona bwana. Wa tatu anaitwa Lukia, yuko Mbweni. Wa nne anaitwa Shabani, yuko Mbweni. Wa tano ndio mimi hapa, yani Hasani Majimoto. Wa sita kashatangulia mbele ya haki, ile mwachamiziwa.
Okay.
Ehe, wa saba wa kike anaitwa Rehema.
Lakini wote wazima.
Ehe, mmoja tulimizika, Tulikuwa tumebakia sita.
Mmoja. Yani nataka kujua familia yetu jinsi ambavyo inaenda. Original kabisa, wewe ulizaliwa wapi?
Mimi bwana nimezaliwa hapa Dar es Salaam katika hospitali ya Ocean Road, katika maelezo ya mama yangu.
Okay.
Nimezaliwa Ocean Road, ila kwa kukulia nimekulia Kunduchi Mtongani. Ndio nimekulia pale, nimesoma pale elimu ya msingi. Unaona? Elimu ya msingi nimesomea pale shule ya Mtakuja. Naona bana, sikubahatika Mpaka kwanza mpaka la saba sikubahatika kuendelea kutokana na mama na baba walikuwa, sisi tunaanza la kwanza tayari kwa shatengana.
Kwanza mpaka la saba.
Kwa hiyo hata maisha yalikuwa ni magumu kuendelea kwangu.
Ah, Dingi na Maza walipotengana, shughuli ikawa kama imebadilika.
Walikuwa walitengana, Kwa hiyo mama jitahidi kunisomesha kuanzia la kwanza mpaka la saba, nilipoishia hapo nikaa nimeishia.
Maisha yetu waga yanaanza kuharibika familia zetu zikitengana sana.
Ni kweli, yani inachangia.
Nisimulie pale walivyotengana baba na mama, nini kilitokea?
Yani walivyotengana baba na mama, hata huduma ya chakula ile imana ilikosekana nyumbani. Ikalazimu mama amwombe rafiki yake baba kishamba kidogo, na mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo wa kumwagilia. Unaona, kumwagilia ile shamba tupate matembele, tupate bamia, tupate nyanya. Zikisha kuwa tayari kwa mauzo, maana nachukua mimi naweka kwenye beseni, naenda nauza ile hela inayopatikana nampelekea mama. Mama ananunua unga, anachemsha mboga za majani, basi tutakula. Maisha yetu.
Hapo shule unafanyaje? Umeacha au?
Yaani muda huo shule kama kawaida, yani
Unatoka shule afu unaenda kuuza vitu.
Muda mwingine huwa natoroka siendi shule kwa sababu mama, mwanangu leo usiende shule ili tupate kuuza hizi mboga.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nafanya hivyo.
Baba alivyochomoka home, wapi alielekea? Nini kilimchomoa?
Alikuwa nani tu unajua tu mawasiliano walitengana kwa sababu mimi mama na baba walioana ndoa bomani. Mama alikuwa anakwenda kanisani kama kawaida na baba alikuwa anakwenda msikitini kama kawaida. Kwa hiyo baba alipopata mwanamke mwingine, mnaona ndio ikapelekea hiyo sasa maisha.
Ile ndoa ya bomani ikafa.
Ikawa amekufa ile.
Kwa hiyo pale wewe mlibaki wewe na madogo, si ndio? Inabidi wewe upambane madogo wale na maza.
Kulikuwa na kaka zangu wengine ambao wale walikuwa wakiwaambia bwana hebu chukua beseni ili labda twende, wale walikuwa nakataa, lakini mimi mama ndio alikuwa mwepesi wangu, na mimi nilikuwa naona mazingira kwamba mama anapata tabu.
Twende. Ngumu ngumu.
Kwa hiyo wakiniambia mwanangu leo beba nani beseni la bamia, beba beseni la nyanya, nilikuwa niko tayari.
Kwa rahisi.
Naona bwana.
Tulipambana hivyo mpaka unafika la saba.
Tulipambana hivyo mpaka nafika la saba nikamaliza, na nilivyomaliza na nikafeli kutokana nilikuwa siko vizuri kinani.
Nisimulie baada ya kufeli nini kilitokea Sheikh Hassan?
Baada ya kufeli mamangu alifungua baa ya kienyeji. Mimi nikaa niko kaunta kama kilabu hivi.
Kama kilabu hiyo. Mitaa gani hiyo?
Mita hapa hapo Kunduchi Kona.
Okay.
Kunduchi Kona njia kwenda Hotel Road hapa juu hapa. Unaona ndio kulikuwa na baa inaitwa Kona Bar. Ndio hata Juma kalelewa pale. Unaona bwana. Na dogo zangu wale wengine wawili tumelelewa pale. Mama akawa anauza mnazi, anauza kibuku, anauza gongo. Yaani pombe zote za kienyeji alikuwa anauza. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko kaunta.
Na hapo Hassan una mwelekeo, si umeshamaliza la saba tayari?
Yaani hapo nisema la saba nilikuwa sina uelekeo kabisa.
Nisimulie.
Basi nikawa tunafanya zile shughuli za pombe tunauza, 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 tunauza. Tumeuza kwa muda mrefu sana na kweli mpaka tukawa mambo yakabadilika kidogo, tunakula hata at least hata chakula kizuri, hata nguo kidogo za kanunulia nguo za mtumba na tunavaa, mambo yakaenda yakaenda mpaka mama akawa anachukua wafanyakazi kutoka Tanga, kutoka wapi, wafanyakazi wa kumsaidia pale, wasichana wengi tu wakawa wanawachukua, wakishindana anarudisha, anachukua wengine. Unaona bwana, imepelekea pelekea mamangu akaanza kuumwa. Mama alivyoanza kuumwa, kaumwa sana. Ameumwa sana mama, tulikuwa tujui tatizo gani linamsumbua, akipimwa aonekane kitu gani kinamsumbua.
Wewe ulikuwa mwaka gani?
Yaani kwa mwaka nimesahau kidogo nachoongea.
Mama anavyoumwa, umesahau kidogo. Ilimsumbua muda mrefu sana.
Ilimsumbua muda mrefu kama mwaka na nusu mamangu anaumwa.
Nini zaidi?
Yani tatizo kiukweli kifua ndio kilikuwa kinamsumbua zaidi, kifua.
Au zile pombe ulizokuwa unauza zilikuwa ni za kupika?
Za kupika zile pombe.
Kwa hiyo moshi.
Yeye hajawahi kupika, yeye ananunuaga. Yeye hajawahi kupika, yeye ananunuaga.
Kwa nini kifua Hassan?
Aliumwa kifua sana, kifua kikuu bwana.
Ilikuwa TB.
Aliumwa sana, aliumwa sana, aliumwa sana, imepelekea kiasi ambacho mpaka umauti ukamkuta katika hospitali ya Lugalo.
Pole sana.
Haya sana.
Nini kilifuata baada ya mama kufariki Hassan? Sasa mkiwa hapo?
Yani baada
Hivi hapo Dingi kuna mawasiliano yalikuwa yanaendelea au kavu kavu?
Dingi mawasiliano ilikuwa hamna kabisa, sio kwa watoto, sio kwa mama. Hata mamangu mimi alivyofariki alikuja msibani, amekaa nje, yani amekaa nje, sio kwa hajaingia hata ndani, alikaa nje.
Haingii hata ndani. Hassan, uliwahi kujua waligombana nini Dingi na mama? Mbona walichukiana sana?
Hapana, yani kilichotokea pale baada ya yule mama wangu mwingine kufikia kuingia ndani ya kuwa na babangu, ndo mambo yakabadilika pale.
Mama akachukia mazima.
Alafu hata kitu kingine naye yule mama alikuwa anatumia shiriki. Maana hata ilisemekana kwamba kakake na yule mamangu alikuwa ni nani, ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo alishamwambia mama wetu wa kambo alishamtamkia mama, akamwambia, akaniambia kaa nao vizuri, wasimfuatilie huyu mzee.
Yule mama yetu wa kambo
Umeona kama ushaachiwa hiyo nyumba basi nyewe muendelee, maana nyumba mzee alituachia kweli.
alivyoondoka nyumba aliwaachia.
Alituachia nyumba. Kwa hiyo male mama mpaka kabla hajafariki ashatwambia bwana, mimi nikifariki huyo mama yenu, yani msije mkadai chochote, mwacheni, msio mtu mzuri, atakuja atawaua wanangu.
Kwenye kifo cha mama usiki mama wa kambo.
Hapo sasa sina tusitende dhambi kwa sababu sina uhakika zaidi, japo kwa mama mwenyewe ashasema kwamba ni mbaya.
Tusitende dhambi.
Kwa hiyo alituita watoto wote akatuita akasema, mimi jamani, hata nikifa leo, umeona, msije mkaenda kwa baba yenu mkadai chochote, acheni.
Ila alikutamkia.
Hata wewe mama sio mtu mzuri.
Mkalipokeaje?
Mna sisi tumlipokea kama mama hivyo tuambia, na kitu kingine alichotuhusia kwamba wanangu, kwamba swala la wizi, yani msije mkafanya swala lote la wizi, yani kama una muombe hata mtu akikunyima kunywa maji lala, lakini usije ukaiba hata siku moja. Ndio si vitu ambavyo haituhusi sana mama yetu.
Mama amefariki, Hassan maisha yalianzia wapi?
Mama alipofariki, mimi kama mtoto wa Kiislamu nikaajiriwa kuna sehemu ya kupika kitimoto. Kuna baa moja ilikuwa inaitwa Emie. Mimi nikaa naenda pale napika na
Mtoto wa Kiislamu anaendaje kupika kitimoto Hassan?
nienda kupika kitimoto kiukweli, kutokana na maisha jinsi ilivyokuwa, mimi naongea ukweli. Kutokana na hali halisi ilivyokuwa, nikawa napika kitimoto. Sio kwamba nilikuwa nakula, ila nilikuwa naandaa nini kila kitu nampelekea mteja nini nakula.
Nakuelewa.
Nilifanya shughuli, maana kulikuwa na dogo zangu walio wanifuata. Kuna mwingine Juma mwingine ambaye jina lake na huyu, afu kuna huyu mdogo wangu mwingine wa kike, ili waweze kufanya waweze kula. Kulikuwa na dada yetu mwingine pale, tulikuwa tunakaa naye, alikuwa anaitwa Lukia, lakini yeye alikuwa hana msaada wowote.
Unaona?
Kidini ikoje? Haina noma ukiandaa tu bila kula.
Hamna, kidini hairuhusiwi, lakini ndio maana kutokana na hali halisi na mazingira yangu mimi ya maisha ikabidi nifanye vile.
Wanasemaje? Hawatumind ndugu zetu, unajua dini heshima sana.
Najua.
Walikuwa hawatumind.
Najua. Ndugu zangu mimi kuna mind walimind, ndio hata ilipelekea kiasi ambacho niliamua niache ile shughuli nianze kuosha magari.
Walisema sana.
Walisema sio kazi nzuri mtoto asema kufanya hiyo kazi, kwa nikaacha ile kazi nikanosha magari pale kona. Naosha gari moja, maji ya kwangu, sabuni ya kwangu, afu napewa 500.